Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeanzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya waasi likiwemo kundi la waasi wa Uganda ADF katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Kamanda anayeongoza operesheni hiyo Jenerali Marcel Mbangu anaelezea zaidi.
Tangu asubuhi hii, kikosi cha operesheni za kijeshi kinachojulikana kama Sokola kimeamua kuanzisha operesheni kubwa hasa dhidi ya ADF na makundi mengine yenye silaha ambayo yanaendesha shughuli zake katika mji wa Beni na maeneo ya mji wa Lubero.
Jenerali Mbangu amesema operesheni hiyo itakuwa ya mwisho na watapambana hadi watakapoleta amani na usalama katika maeneo hayo. Msemaji wa majeshi ya Kongo Jenerali Leon Richard Kasonga amesema makundi yote ya waasi yatatokomezwa katika operesheni hiyo.
Vikosi vyenye silaha vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinaendesha operesheni kabambe ili kumaliza machafuko ambayo yamekuwa yakisababishwa na kitisho cha kundi la ADF pamoja na washirika wa makundi ya kigaidi. Tutayatokomeza makundi yote haya.
Kiasi ya wanajeshi 300 wamepelekwa Beni pamoja na vifaru na mizinga. Pia silaha kubwa na ndogo zitatumika katika operesheni hiyo. Kundi la ADF liko Kongo tangu mwaka 1995 na linaupinga utawala wa Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Tangu mwaka 2014, kundi hilo linashutumiwa kwa kuwaua zaidi ya raia na wanajeshi 700. Kundi la ADF linashutumiwa pia kwa kuwaua wanajeshi 14 wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa mwezi uliopita. Mwishoni mwa mwaka uliopita, jeshi la Uganda lilitangaza kuanzisha operesheni ya anga dhidi ya ADF nchini Kongo na limedai kuwaua kiasi ya wapiganaji 100 wa ADF katika operesheni hiyo.